Kwa naongea na mkuu wa mkoa juzi, blog moja imerekodi. Dada mmoja anasema, unajua mimi huyu nyoka huwa nalala naye kupata fedha. Halafu blog mtu mzima una rekodi, una publish. What do we want to get? Tunataka tuwaambie nini watoto wetu? Si sawa. Possible. Kama kaka yenu, kama waziri wenu, nataka responsible. Hata kama tunatafuta viewers, kaa kwenye viatu vya yule unayemhudumia. Siku moja Arusha pale, samani niseme hii, maana mimi waziri wenu. Arusha ilitokea ajali mbaya sana ile ya watoto wale wamekufa. Vijana wanakimbia wanapiga picha za mwili wa kijana, mtoto amechanika chanika kwenye ajali, halafu anaiweka mtandaoni. Vaa viatu vya mzazi yule mtoto, halafu ujione ikoje. Nataka kuwaomba kwa unyenyekevu sana, serikali yoyote wajibika vizuri itawalinda watu wake wasiharibiwe maisha yao kwa sababu ya uhuru uliopewa. Kwenye mshikamano na umoja na amani ya nchi yetu. Nitaka hilo msilipigie makofi ili niwaambie mpige makofi. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati sasa nataka kukaribisha. Kwenye vitabu vitakatifu kuna hadithi ya mfalme anaitwa Suleiman. Akaenda amekamata panzi mkononi, mpanzi mdogo hivi. Kamfanya hivi. Akamwambia Suleiman, useme huyu panzi mzima au amekufa? Suleimani akaangalia akamwambia, uzima ama mauti ya huyo panzi iko kwenye uwezo wa akili yako, kwa sababu unaweza kuamua ukamwachia akiwa mzima au ukambinya akafa. Tuna taifa hili moja linaitwa Tanzania. Uzima, uhai na mwendelezo wa taifa hili Rais Samia ameweka mikononi mwenu kwa uhuru aliowapa. Tutumie vizuri.